Speaking of that, Speaking of that, nilisikia watu wakifanya hiyo campaign kwamba Tanzania wapige mziki za Kenya, si na nini.
And rumor has it, yeah.
No, please, please. We need each other. Tunahitajiana. Umenielewa? Because we neighbors. Umenielewa? Licha tu ya kuwa neighbors, if tutakuwa tunakosana, hatutakuwa na identity ya mziki wa East Africa. Tutakuwa individual, yani kila mmoja ana mziki wake, haifai. Hizi stories za kusema kwamba mtu mmoja anaweza akasababisha, let's say mimi amenikosea Otile Brown. Otile Brown akinikosea siwezi kusema Wakenya ndo tabia zao. Do you understand?
Yes.
Sema Otile ndo tabia yake. Umeelewa?
Yeah.
That's how family wanaishi. Huwezi kusema bwana mtu mmoja akasababisha eti taifa zima likawa lina makosa.
Yeah.
Umeelewa? So that one naomba pia iishe. Hata mimi nikikosana na msanii wa Kenya, msisemi wa Tanzania ndo alivyo. Sawa?
Yes.
Sema Alikiba ndo alivyo, ametukosea au vipi? Hiyo ndo ningependa ikae hivyo, lakini tusiletiane mambo za nani, we all one. Sisi ni wa East Africa.
Yes.
We need to move forward. Watu waelewe kwamba kuna sehemu East Africa kuna watu wanaitwa, kuna Alikiba, kuna Otile, kuna nani, wasanii kibao. Umeelewa? Kuna mziki mzuri unatoka East Africa.
Yeah.
So that's what we want. Hilo swali lako. That is obvious. Yaani hiyo ni iko wazi. Unajua once you expand, unataka niende mpaka wapi kama sitofika hapa? So if you expand, unafika mpaka hapa. Sawa? Thank you so much guys.